Ila samani.
Ya, nimemsikiliza kiongozi wangu hapa, nimesikiliza hoja zake, lakini nataka nimuulize maswali kidogo. Kwanza, habari za Belgium brother,
Ah, niko salama kaka.
uko salama eh?
Eh, niko salama.
Nashukuru sana, lakini mimi nilikuwa na swali moja. Nimekusikiliza hoja zako, lakini swali langu moja ni kwamba in the past nakubaliana kwamba Wamasai wali abide na mawazo unayoyasema namna ya uhifadhi wa asili, lakini ni ukweli ambao haupingiki kwamba sasa kumekuwa na mwingiliano mkubwa sana wa kimila na hii globalization haija affect tu kama nchi kwa ujumla, lakini imeaffect mpaka kwenye maeneo ya indigenous. Tunajikuta kwamba zile culture, tamaduni na practices ambazo zilikuwa zinafanyika nyakati zile, sasa hivi kumekuwa na ugumu huo na technology na nini. In practice how can you do that in our contemporary time? Nyakati zikiwa zimebadilika namna hii unafanyaje ili
Actually, mchungaji, nashukuru.
yeah,
Wala sio vigumu sana kama kuna nia, wala sio vigumu sana.
yes, yeah,
Kwa mfano tuchukue mfano wa Ngorongoro ilivyo, sawa sawa.
ndio, yes,
Lile ni eneo kubwa sana, sawa sawa.
ndio,
Mvua ikinyesha kuna majani everywhere, au sio?
sawa sawa.
Watu wachunge wapi? Kwenye haya maeneo ambayo kuna majani. Kadri nani kiangazi kinavyoingia, maji yanapungua na majani yanapungua. Wanakwenda wapi? Wanakwenda milimani kama ambavyo wamekwenda miaka yote, sawa sawa.
Mm-hmm.
Haiwezi ikawa regulated hiyo?
Yani shida yangu nayoipata ni kama nilivyosema, mwingiliano wa sasa culture na practices zimekuwa ngumu
Eh. Mwingiliano, hoja ya Wamasai ni kwamba sikiliza, nafikiri na kwanza sio sahihi.
yeah.
Kuna mwingiliano mnazungumza nyie watu baki.
Ah, samani kidogo, samani kidogo mwenyekiti, niweke hoja yangu vizuri.
Ehe.
Kwa mfano, nyakati zile za zamani kulikuwa na poaching, lakini sio kwa kiwango cha sasa, kwa sababu kuna watu wengine wanafanya uharibifu, inaweza ikawa sio Wamasai wenyewe, lakini in the name ya Wamasai kwa kujificha kwenye sura ya Kimasai kuwachafua labda Wamasai.
Ha- hayo maneno hayo maneno ni maneno ya watu wa NCAA sana, unanisikia? Ni maneno ya wahifadhi kwamba Wamasai wanaficha nini
Ah, sasa tuki, no,
eh?
yani mimi siwalaumu Wamasai moja kwa moja, nimesema mwingiliano huu eh, eh,
Ah, ah, na, nasema hicho unachokisema ndio maana nimesema these are old lies. Husemi chochote kipya hapa. Haya ni maneno.
Mheshimiwa Lissu, niseme chochote kuhusu anachosema kaka Msigwa kidogo sana. Okay. Moja, mwaka jana NCA ilitoa statement fulani hivi, ilitoa kama tarehe 12 mwezi wa nne. Hicho tunachosema mfano mwingiliano, maanake anasema na masuala ya development, hiyo ndo maana anasema globalization. Wamekusanya nyumba including taasisi za umma.
Kama tu tuseme ukweli, tutafute solution. Kwa hiyo mwisho wa siku, afadhali Abiudi ametoa solution hiyo kwamba serikali ingeweza kutenga maeneo kuwe na mipaka na tukafitisha watu, lakini tukiwa tuna complain tu, kwa sababu wote tunakubaliana hapa hatutaki Ngorongoro ife na wote tunakubaliana hapa hatutaki wa Masai waonewe au watengwe au waumizwe. We all agree, we are on the same page. Sasa tusitupiane lawama tukakimbia ule ukweli. Sikubaliani magari mengi yaingie Kreta kwa sababu na yenyewe yanaharibu uhifadhi. Sikubaliani majengo makubwa na mahoteli makubwa yaendelee kujengwa kule. Tungeweza kujenga Karatu, watu wakawa wanakuja tu kufuata wanyama, lakini mimi napinga kwamba eti tuiwe Ngorongoro kwa sababu tu tunataka kubishana tu. Hiyo hiyo hapana. Lazima tutoke na solution. Kama tunaipinga hii ofa ambayo serikali imetoa, Tutoke na solution yetu, tunatokaje? Na lazima tutoke nayo. Ndio hiyo hoja ambayo tunatakiwa tujadiliane, lakini tusiseme kwamba mimi nimesema kwamba nilienda zamani. Sio kweli kwamba nilienda zamani sana. Hayo maeneo bahati nzuri nayafahamu vizuri, tukiwa na kamati tumeenda several times, nayajua vizuri sana.
Naomba nitoe taarifa.
Taarifa.
Asante Msigwa. Nani ana taarifa? Na kuna mtu ameniomba aulize swali.
Mimi hapa.
Kwa ni swali unauliza, sio taarifa. Uliniambia swali, uliza swali direct.
Okay, namuuliza mchungaji Msigwa kwamba yeye anaposema alitembelea hayo maeneo na ilihali kwamba hayo maeneo sio ya utalii, alikuwa ni mpelelezi au mchunguzi? Hilo la kwanza. La pili, inakufa kwamba vuvu la mtu wa kale halipo tena, kwamba forest not the forest reserve haipo, kwamba kreta imegeuka kuwa unbroken caldera, kwamba lile yale nyayo ya mtu wa zamani ya Laetoli footprint pamoja na miamba migumu haipo tena. Hebu atuambie hiyo sehemu inayokufa ni ipi ya Ngorongoro kiasi kwamba inaanza kufa kabla ya mwisho wa dunia. Asante.
Nijibu moderator?
Nimekuruhusu mchungaji Msigwa.
Ah, okay. Ukisema kwamba nilienda kama mtalii napo unakosea, unakuwa hutaki kujenga hoja kwa sababu kwanza unapopita kwenda Serengeti, kama ukikatisha ile njia kwenda Serengeti, unakutana na ng'ombe wengi sana pale njiani, makundi makubwa sana ya ng'ombe ambayo mwanzoni wanyama walikuwa wanafika. Ukienda pembeni kidogo unaweza ukawakuta pundamilia kidogo kule, lakini ni maeneo ya makazi ya watu, na lile eneo lote tunalolisema wewe ni la hifadhi ya Ngorongoro, kwa sababu wanyama wana njia zake, kama ambavyo tumekuwa tukiangalia maeneo ya Selous na maeneo mengine huku Ruaha na kwenyewe ambako, ngoja basi nimalize, ngoja nimalize basi.
Sasa ipi inakufa? Ni kipi kinakufa?
Kama na huku Ruaha National Park kwetu Iringa huku kuna maeneo mengine wananchi walikuwa wanaingilia ambao ni mapitio ya tembo na nini, na kwenyewe watu wakazuiwa. Kunakuwa na buffer zone kwa ajili ya kuprotect yale maeneo, na ndio maana nimesema duniani kote lazima kuna maeneo ambayo ni protected, kuna uhifadhi. Hatuwezi kudeny hiyo fact kwa kisingizio cha kwamba nakubaliana kwamba human being ni paramount, lakini hizo fact hatuwezi kuzikataa. Sasa kwa pamoja basi tutoke na fact kwamba ng'ombe wamezidi. Kwani mnakataa kwamba Ngorongoro ng'ombe hawajawa wengi? Na hata hizi senta nilizozitaja mnakataa kwamba hazijajengwa? Ukipita usiku ni taa nyingi sana za sola ziko nyingi kila eneo, a lot of lights. Hizi facts nazo mnazikataa, ambazo zina disturb uhifadhi wa wanyama, hizi nazo mnazikataa. Na mwanzoni mlikuwa mnaenda kuchunga ng'ombe mpaka kule kwenye kreta, mpaka baada ya sheria ilivyokuja kubadilishwa. Hizi ni facts ambazo lazima tuziweke mezani. Sasa tunapotafuta solution tuziweke facts mezani, unless tukubaliane kwamba hatuitaki Ngorongoro. Tukikubaliana kwamba Ngorongoro hatuitaki ife, hiyo nayo ni option nyingine ambayo sidhani kama taifa tutakubaliana hilo swala. Kwa hiyo nilikuwa nadhani tutoke na solution. Kwa mfano kama Abiudi ametoa solution yake kwamba zijengwe nyumba tufitishe watu maeneo gani, wachunge sehemu gani, lakini hatuwezi kuwa na free range kwamba watu waende tu kwa kisingizio kwamba huu ulikuwepo hifadhi sijui miaka gani ya zamani. Things are changing. Na ndugu yangu Libe amezungumzia ku counter ile hoja yangu ya population na kubaliana kwa sehemu, lakini ndio maana ameongeza yeye mwenyewe kwamba wakati fulani kuna uzazi wa mpango, uzazi unao uko planned, na kama uzazi uko planned, ndio maana kuna maeneo yako protected. Libe akanibeti na utaniambia kuna maeneo Marekani huwezi kuingia yako protected. Sasa hatuwezi kusema sisi tutapuuza tu kwamba hayo maeneo hatuwezi kuprotect kwa sababu tu eti tunasema tuna ni kwa ajili ya human being. Hayo maeneo tunayo protect yatakuja kuwasave hao human being. Kwa hiyo bado mimi nasimama msimamo wangu kwamba napinga police brutality au military brutality. Wa Masai na indigenous wa pale pale Ngorongoro waheshimiwe, wana haki zao, lakini bado sikubaliani kwamba Ngorongoro ife. Kwa hiyo lazima tupate solution, na kama tunaipinga ofa mambo ambayo serikali imeofa, tuje na solution, tusiwe tu tunalalamika kama alivyosema Abiudi.
Tunafanyaje ili kuirescue Ngorongoro? Kwa sababu ng'ombe wanapokuwa wengi zaidi wanaenda maeneo mengi zaidi, na mtu yote aliyepita hata anakwenda Serengeti pale utakutana na ng'ombe makundi kwa makundi. Hii ni uwazi, sio kwamba ni miaka ya nyuma. Nimeona Disemba kule Ngorongoro. Kwa hiyo sisemi kwa nia mbaya, nasema ili tuwe na mawazo mapana ya kujadili kwa pamoja. Na ukisema mimi kwa kusema hivyo eti mimi ni CCM, you have all the right, lakini nisizibwe mdomo kwamba eti nikisema ukweli utasema nilikuwa nakuheshimu sana, kwa hiyo sasa sikuheshimu. Ah, hiyo I'm ready for that, lakini mimi najaribu kusema ukweli na uona na experience yangu niliyoipata, lazima tutafute solution ya pamoja ambayo hatumuonei mtu, lakini tuwe realistic na hizi fact tuziweke mezani.